Rais, mnamtukana Mheshimiwa Spika, mnatukana viongozi wa serikali. Mimi machifu na wakabidhi hawa watu mkashughulike nao. Machifu, fanyeni lolote linalowezekana, maana sasa tumechoka, tunaonekana sisi wote huku ni wenda wazimu. Huwezi ukatukana, kuna uhuru wa kuzungumza. Ita chombo chako cha habari, kaa hapa, sema kwamba mimi naona hili jambo tuboreshe hapa, tuboreshe hapa, tuboreshe pale. Sio nasema waziri mkuu haelewi, rais hajui chochote. Kwani kwa nini bandari isijengwe Zanzibar huko? Mbona inajengwa Tanzania bara? Si kitu gani? Hii Tanzania ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Popote tuna uwezo wa kuleta mwekezaji. Hilo ndio swala la msingi. Lakini jambo lingine, ndugu zangu, shida iliyopo Tanzania, watu wa kufuata mkumbo. Yaani, ngoja nikwambie, ukimuuliza wewe unasema tumeuzwa, umeuzwa shilingi ngapi? Mi sijui, 1,000. Ndugu zangu, niwaambie wana Mbeya, spika wamepitisha azimio kwa kishindo kwa maslahi mapana ya Tanzania. Hilo la kwanza.
Moja anamkashifu. Mnakubaliana ni wana Mbeya? Sisi tunasema kama ni machifu hatutakubaliana nalo jambo hilo kwa mtu mmoja kuichafua Mbeya. Tunataka mtu wa namna gani? Kwa kazi zote anazozifanya leo eti hafanyi kazi, wanamwandama kwa kosa lipi? Machifu mupo? Simameni wote. Kwa hiyo huyu mtu machifu tusikubaliane naye. Kama yeye ni mshiato wa anakaa hapa Mbeya na ni mzaliwa hapa, yupo hapa, ni wa hapa hapa, anayofuatilia viongozi wetu. Wako viongozi wetu hapa, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, na ndio wanayotuongoza. Sasa haya mambo unasema hajui kazi, kazi gani afanye? Mambo mengi yanazungumza. Hilo la kwanza, tusikubaliane, kaeni, tusikubaliane nalo. Alafu la pili, hapa pa Mbeya watu wanakwenda kufungua kesi mahakamani, wanaishtaki serikali, serikali na bunge lake eti hawajui lolote. Hii inakubalika wapi? Ni hapa pa Mbeya wamefungua hivi sasa. Sisi wana Mbeya wanamshtaki serikali, serikali wanamshtaki ni rais kwa kazi zote anazozifanya. Je, Mbeya sisi tutaeleweka kweli? Wana Mbeya tutaeleweka? Tutakosa mingi. Tunajifanya wajuaji, kumbe tunatumbukia kwenye shimo la moto.